Kutoka mkoani Njombe, mganga wa tiba asilia aliyejenga kaburi kwa ajili yake na wake zake amesema watu wengi wana hofu na kujisahaulisha kana kwamba hakuna kifo, na badala yake wanashindwa kuandaa mazingira watakayoyaacha wakifariki dunia, ikiwemo mirathi na mahali watakapozikwa, ili kupunguza migogoro na kuwapunguzia mzigo ndugu, jamaa na marafiki zao. Emmanuel Kalemba amemtembelea mganga huyo wa tiba asilia ambaye amejenga makaburi yake na wake zake.
Katika eneo la kijiji cha Itunduma Wangama kunazidi kuwa maarufu kutokana na kuwepo kwa daktari wa tiba asilia Anthony Mwandulami ambaye amejenga nyumba maalum sehemu anayotaka azikwe yeye na wake watatu walionao kipindi wakiaga dunia.
Kujua kufa lazima tujue Waafrika kwamba kupo na tulizike na swala hilo. Tusipaniki kwa swala la kufa, ni swala la kawaida. Unapokuwa umeumwa ndio unatakiwa kuhangaika sana kwa ajili ya kujiokoa, lakini kama umefika umri wako haitakiwi kupaniki, ni swala la kawaida. Na unapokuwa unaendelea kuchoka sasa, lazima ujue kwamba kufa kuna karibia.
Eneo hili linaloendelea kujengwa kwa mtindo wa ghorofa litakuwa na sehemu maalum ya mapokezi na lipo eneo la chini ya ardhi umbali usiopungua mita 30 kutoka uso wa dunia, ambako ndiko mahali maalumu patakapohifadhiwa miili wakati mauti ikimfika yeye na wakeze.
Kaburi mimi nitaitengeneza itakuwa ya hewani, haiwezi kuchimbwa kwenda chini, na kaburi ile itakuwa ya kuslide. Kwa hiyo ukifungua mimi ataniona nitakuwa kwenye kioo, nitaonekana kwenye kioo. Kwa hiyo kaburi nitaziunda mwenyewe, maana mimi ni mtaalamu sana kwa ubunifu. Kwa hiyo nitaziunda mwenyewe kaburi za kwangu ya kwangu mwenyewe na za wake zangu nitazitengeneza mwenyewe.
Ukiwa katika eneo la tiba la Dr. Mwandulami, lazima uwe na nidhamu na kuheshimu taratibu uliowekwa, ikiwemo kutojihusisha kwa namna yoyote na hisia wala masuala ya mapenzi, vinginevyo utakuwa umekiuka utaratibu wa matibabu.
Tumezuia kwa maana nzuri kwamba hata sisi wenyewe wauguzi haturuhusiwi kabisa kumgusa mgonjwa. Hata kama amekuja na uguza mgonjwa wake, siruhusiwi kumgusa nikaanza kumtaka kama mke. Ni mbaya kwa sisi wauguzi. Kwa hiyo tumeweka ilani hii, akijaribu kufanya tendo hilo hapa anapata matatizo.
Mmoja wa wake wa Dr. Mwandulami anasema anaona heshima kubwa kuandaliwa mahali pa pumziko la milele kwake yeye na wake wenza.
Mimi nampongeza tu mume wangu kwa mawazo aliyoyafanya, kwa sababu hizi ndio ni hatua, kwa sababu yeye mwenyewe ameshaona kusema saizi inatakiwa kuandaa makao.
Hata hivyo, Mwandulami ametoa onyo kali kwa watu walioanza kujiita kwa jina lake na kufanya utapeli katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Matarajio ya Dr. Mwandulami ni kuona kwamba eneo hili ambako kutakuwa na makaburi linaenziwa na kuishi zaidi ya miaka 300 kwa ajili ya kumbukumbu ya kizazi kijacho. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.